Kukutana na Doto Magari. Jana Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliwaalika watu mashuhuri akiwemo Doto Magari, influencer, mtoto wa mama Kizimkazi, kwenda kupata iftari ya kwanza ndani ya jengo la Ikulu. Ni jambo la heri na ni jambo kubwa. Mimi nimefurahi sana pia kumwona Doto Magari akiwa miongoni mwao. Heshima yako na hongera sana bwana Doto.
Salama ndugu zangu, hamjambo?
Hatujambo, heri.
Ah, jamani, si unaona mwezi wa toba uheli tu kibao.
Hongera sana bwana kwa kupata mwaliko wa Mama Samia siku ya jana.
Nashukuru kwa rais wangu wa Jamhuri ya Muungano kuniheshimisha na kunipa fursa. Mama Samia Suluhu Hassan au kwa jina lingine Kizimkazi. Na ndio maana nasema mama 2025 mitano tena yake ipo tu.
Atachukua tu.
Yaani mimi naona hata hamna tena sija kuhangaika sijui nini nini. Watu wengine watulie tu, mama yupo tu kama kawaida.
Mama Samia.
Anaendelea kuongeza gurudumu lake la maendeleo.
Sawa. Doto, unaweza ukatuambia ni ulipokeaje kwanza mwaliko wa mama pale ulipoambiwa kwamba inabidi uje Ikulu kwa ajili ya iftar?
Nilijisikia faraja, si vitu vya muhimu hivyo duniani. Si pepo ya pili hiyo. Pepo ya pili hiyo. Lazima kila hata wewe mwenyewe uambiwe saizi njoo Ikulu. Unachanganyikiwa, unafurahi, faraja. Umeitwa nyumbani kwa mama. Mwenye mji wake kakuita kwake. Usifanye mchezo, jambo la faraja, fursa kubwa hiyo.
Sio mchezo.
Ndio maana unaambiwa sofa kafaa wema akiba. Mganga Mungu mitishamba imani. Ukihitajika utaitwa, ndo vile nimeitwa. Yaani mimi maneno yangu yana wakati na yana muda wake.
Sio mchezo. Na kumbe anasikika na anafika bwana.
Nawaambiaga watu kila siku ukihitajika utaitwa, ndo vile. Kwa hiyo maneno yana wakati yana muda wake.
Vazi maalum likawa kanzu bwana.
Si vazi la heshima, mwezi wa toba, mwezi wa kutubu.
Niambie ulikutana na nani ambaye kwa mara yako ya kwanza ilikuwa ni jana mmekutana Ikulu kwa mama na walikuwa waamini kile ambacho anakifanya?
Vitu hivyo watu wengi tu. Si unajua ile ni sehemu ya nidhamu, sehemu ya heshima. Huwezi pale kwa mvimbia mtu eti katika kutafuta contract sukata, mambo yale hamna.
Pale hutaki kuvimbiana kabisa.
Pale yani pale mtu yoyote ni mtu hali ya kawaida. Tuko chini ya himaya ya watu.
Pale watu wote mko sawa tu.
Tuko chini ya himaya ya watu. Kwa hiyo pale unalipongeza jeshi la polisi, jeshi la usalama, hivyo.
Yeah.
Tumefanya vitu vyetu kwa amani, tumepewa fursa kubwa, tumeheshimika. Vijana wote wa Kinondoni, baadhi wa wengine ukihitajika utaitwa, wameitwa.
Yeah. Doto Magari umewakilisha vijana wa Kinondoni.
Hivyo. Vibaya mno, mimi nimewakilisha Kinondoni nzima. Ndo ajue hakuna sofa. Sofa kafaa wema akiba, mtu sie nyau. Oh, shauri zenu.
Sawa. Taarifa kubwa baada ya kuwepo pale Ikulu ni kukutana kwa Diamond Platnumz na Harmonize, na wewe ulikuwepo pale. Mimi natamani kusikia namna ambavyo uliliona lile tukio na unaweza ukalisimulia vipi mbele ya Watanzania.
Vitu vya kawaida, vitu vya kufurahi, vitu vya faraja, kwa sababu wote ni Watanzania na hakuna alokuwa na bifu na mwenzie.
Sure.
Ni kutafuta pesa tu, lakini hakuna mtu anagombana na mwenzie.
Sure.
Sawa eh? Watu wanatafuta pesa.
Yeah.
Kwa hiyo watu tutafute pesa. Jibu washalipata pale jana Ikulu. Tutafute pesa. Na ndo narudia tena, sehemu ile hakuna ya kumvimbia mwenzio. Sehemu ile ni ya amani. Sawa? Ile ni sehemu ya amani. Kwa hiyo yoyote lazima mshikane mikono, msalimiane. Hata kama mlikuwa mmenuniana nje, pale tumeletwa sehemu ya watu pale. Sehemu ya jamhuri. Sawa? Kwa hiyo kwa Kizimkazi.
Kwa mama Kizimkazi.
Kwa hiyo pale mambo yenu yote acheni huko. Pale sehemu nyingine kwa Kizimkazi. Kwa hiyo mlinuniana, mlifanya nini hapa, peaneni mikono. Heshima moja tu.
Ndio. Na wewe Doto ulilionaje lile? Ulipokeaje? Ulitegemea kwanza kuona tukio kama lile?
Vitu vya kawaida lazima tungetegemea. Wote si wa Dar es Salaam wale, lazima wangekutana. Kama sio kwenye mziki wangekutana hata kwenye msiba wote. Wangesalimiana tu. Yaani wambea ndo pale wapate jibu. Au jana unaona mimi mwenyewe nilikuwa na Diamond.
Nimekuona, sio mchezo.
Sasa kwa hiyo wambea wapate majibu, sisi tunatafuta pesa. Tuko kwenye motion ya kutafuta pesa.
Sasa baada ya kukutana kwa hao wawili jana, kuna mashabiki wameomba kolabo ya haraka ifanyike kati ya Diamond na Harmonize. Kwako wewe Doto Magari unaiona wapi kama ikafanyika hii kolabo yao?
Vitu vya kawaida tu. Si watu wanatengeneza pesa bwana. Unaona collab ni pesa hiyo. Sijui unanielewa? Ni pesa, watu wanaingiza pesa. Kwa hiyo jua watu wanatafuta pesa. Narudia tena, jua watu wanatafuta pesa, si maisha, wanatafuta pesa. Pesa ndo maisha. Sababu usiunganisha vitu viwili, natafuta maisha, natafuta pesa. Pesa ndo maisha.
Ndio.
Kwa hiyo watu wanatafuta pesa.
Kabisa Doto. Jana Mwijaku alisema kwamba, na mnukuu, anadai kwamba yeye ndo mtu ambaye amewakutanisha Harmonize na Diamond. Hivi ni kweli?
Achana naye mtu mshamba huyo bwana, usinitajie mtu mjinga huyo. Wewe vipi bwana, mbona unaharibu mada tena babu?
Na mnukuu bwana alichokisema.
Babu usiharibu mada bwana. Na mtu mjinga kabisa huyo.
Nguvu za mama zile.
Nguvu za mwenyewe mwenye mji wake, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Kizimkazi. Katukutanisha vijana wake wote wa Dar es Salaam hii, tukutane pale, tusalimiane, tuweke umoja.
Sasa umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Ndio.
Sasa tena unakuja kutuambia sijui nani nani, huyo unamjua wewe bwana.
Doto, moja ya vitu nilikuwa navisoma kwenye comment baada ya kuposti ile kadi ya mama ulivyoalikwa pale, wanasema Doto amefanya nini mpaka anapewa hii mialiko? Kwa nini kuna watu wapo mjini kwa muda mrefu hizi kadi hawazipati? Hebu tunaambiaje watu hao ili wazingatie siku nyingine wapate
Bwana, mimi siwezi kuongea lolote, mimi nashukuru fursa hii nilopewa na viongozi, basi sina la zaidi. Imani tu naambia mtu sie nyau, basi hakuna sofa. Mganga Mungu mitishamba imani.
watu watakao wapate hizo mbinu, watu wanatumia mbinu gani?
Sijui hii ni fursa nimepewa na viongozi wa serikali, basi jamani. Kwa hiyo nalifurahi, nimefarijika, nimeheshimika, basi hilo. Nimeheshimu Kinondoni, nimewaheshimisha vijana wote wa Kinondoni. Basi kwa hiyo sitaki kuongea sana. Sijui ilikuwaje, sijui tuchome ubani tu. Sawa.
Doto,
Tuangalie mbeleni, tuchome ubani.
mbona kama mama anampenda sana Doto?
Hivyo. Hamna, hata wewe mama anakupenda. Si mama yetu mzazi katuzaa, hata wewe mama anakupenda. Wewe ni mpaka umeweza kutembea, si mama huyo. Sasa kwa nini unanitupia mpira peke yako? Mama anatupenda wote. Na ndio maana mama mitano yake ipo. Yaani hizi zote nyewe mlivyosimama ni kula za mama. Sawa?
Kabisa.
Nyie mliosimama hapa ni kula za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Suluhu Hassan Samia au Kizimkazi, nyie kula zake. Kwa hiyo mama anatupenda wote.
Lakini hujatupa nani iftari ilikuwaje pia?
Futari nzuri wewe, serikali ile. Ile futari nzuri imeandaliwa na Jamhuri. Ile futari si ya mtu binafsi wala si ya tajiri. Futari ya serikali ile, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ile futari si ya tajiri wala si ya mtu binafsi, ile ya Jamhuri. Kwa hiyo si mchezo. Wenye mji wao ndio wameweka futari, sasa futari itakuwa ya mchezo hiyo?
Uipatipati hivi.
Uipata hayo maneno yako bwana. Wewe ushaambiwa futari si ya mchezo, ya Jamhuri basi. Hayo maneno uipati, wewe ndio uipati. Mimi nimeenda jana nimeipata. Nikuulize wewe usioipenda.
Watu wakaloza test inakuwaje?
Hayo maneno yako wewe tena. Watu tumeshiba mpaka leo mimi sijala. Futari ya jana. Huwezi amini. Mpaka leo Doto Magari mtoto wa mama Kizimkazi sijala. Futari si nzuri. Futari yote ilikuwepo, vitu vyote unavyovijua wewe vilikuwa kufanya mpaka umekuwa hivyo, vilikuwepo pale.
Watu wanauliza sasa Doto aliongea nini na mama pia? Unajua sema mama pia.
Mama ongee nini? Mama kaja kutufutarisha pale, katualika Ramadhani ya kwanza. Sasa mama ataongea na mimi peke yangu, kuna watu wangapi pale? Mama watu wote. Wote alituona pale mama, tunashukuru. Basi
Doto unaupiga mwingi pia na wewe.
wewe bwana una maswali ya kuniuliza.
Nakupa maua yako pale.
Utajua wewe si mbea mwandishi wa habari. Utajua tu. Mbona una haraka? Wewe ulijua kama nikihitajika nimeitwa. Sasa mganga Mungu tumitishamba imani. Kaeni nyie na vikorosho vyenu. Hakuna sofa, nyie endeleeni kusoma. Nendeni shule mkasome.
Kuna watu wanahoji kuhusiana na ile hapa ipo bwana. Watu waliona bastola yako wakasema bwana Doto mbona kama anawatishia watu wake wanaomzoea zoea ovyo. Imekaaje Doto? Tunayo hapo.
Nani? Bastola atishiwi mtu bwana. Ni kitu cha hatari kile kinafichwa. Ndio maana tunakwambia ni ipo basi ushawahi kuiona hata siku moja.
Kuna siku ulinanili uko umeshika kibunda ika.
Nyumbani kwangu sasa, si niko nyumbani kwangu. Niko nyumbani kwangu. Nawaambia tu watu wasilete sana mazoea, niko nyumbani kwangu pale.
Kichuguu hiki hapa.
Bongo Trendy TV.